Ndani wa viatu zote Guinness, Santosi zote zangu, nianzieni zile zote zangu mimi.
Bwana, kwanza una kipi cha kusema kuhusiana na performance ya Bernard Morrison?
Eh bana, ule Morrison wakili msomi ule ni hatari. Na huyu kocha tuliokuwa naye kwa ule Morrison jinsi ninavyomjua mimi, atakuwa atazidi kila mechi, yani atakuwa sana sana atakuwa anaondoka na mpira kwa hizi timu za kawaida kawaida za hapa ndani.
Timu ya kawaida ipi unamaanisha?
Hizi za kawaida kawaida tunazocheza nazo kwenye ligi ligi.
Na kipi ambacho unaweza kusema kuhusiana na aina ya ushangiliaji ya Bernard Morrison?
Morrison ile ndio staili yake. Hata mimi kwa kweli leo kanifurahisha kichenji.
Yeye kuweka mpira kwenye bukta.
Kanifurahisha. Si jamaa zetu walikuwa wanamzushia vitu vya ajabu ajabu. Unajua sisi hapa tunaongoza sana kwa kuumbaumba maneno yani. Hatuna ujanja wote zaidi ya kuumbaumba maneno. Kwa hiyo wameumba maneno, matokeo yake majibu ndio yale pale. Kila mtu ameona pasi zile za hatari kaka. Ule Morrison ni hatari na mwalimu angekuwa amemwisha mapema, wale wangekuwa wanakula hata 10 leo kaka.
Kwa hiyo mkikutana na wapinzani wenu kwa Simba hii wanakula ngapi?
Wapinzani wapi?
Upande wa pili.
Mbona hatuna wapinzani sasa?
Sasa wale wapinzani na Simba kweli kaka. Wale utopolo kabisa waungane na Simba.
Wale utopolo kaka kabisa.
Sisi wasiwaambie wapinzani wetu labda kama unavyoona Mazembe na timu zingine.
Ndio
Sisi kule tayari tushaachana nao
Tupo ngazi ya juu sasa hivi.
next level.
kabisa sasa hivi. Yes.
Yule anakula ngapi akiingia kichwa kichwa kwa Simba?
Jamaa zetu wale wastaarabu sana sana katika mechi yetu tutakayokutana nao wanaweza wakatumia mbinu yote uwanjani wasije kusudi tupate pointi 3 na magoli 3. Kaka, kwa Morrison jinsi ninavyomjua wale jamaa alivyokuwa na uchungu nao wasije kabisa uwanjani kaka. Kaka, mimi nakwambia Simba kaka ni hatari, na siku zote mimi naambiaga watu Simba hii ya Ulaya. Nimeanza kuongelea neno kwamba Simba Ulaya tangu 2006 naongelea kabisa slogan yangu mimi, yani Simba Ulaya na Simba sio kuku taifa kubwa.
Basi milioni.
Majibu ndio yapo.
Simba Ulaya, Simba sio kuku, Simba taifa kubwa.
Na Simba nyatiwi kaka. Na nachokwambia sasa hivi Simba kama hujui kuongea Kiingereza pale upati nafasi sasa hivi kaka, benchi lote lile limeenea kaka. Hatari kaka. Sasa wale wenzetu wale wanariadha tu, wana wachezaji mpira wale. Wale umelipata huko umekimbia kule basi hamna kitu mle kaka.
Tunaanzisha marathon wakati unajua Kisinda
Pasi moja bu.
Hamna kitu mle.
mkimbiaji mwenyewe.
Wale watu wale wanariadha, sisi watu wa mpira.
Kwa ndio maana wameanzisha marathon. Pasi moja bu.
Ndio maana yake. Sio umeona mbali?
Na kalenda.
Sisi tunaleta watu kama hawa, watu wapata burudani.
Wataiga, wataiga, wataiga.
Isipokuwa naambia wana Simba, Jumapili tujae kwa wingi, Jumapili tujae kwa wingi tuje kupata burudani.
Waambie waige tena.
Tunakutana na wenzetu.
Tunakutana na watu kabisa TP Mazembe, wale ni hatari. Kwa watakutana na Simba sio kuku na Simba nyati.
Wale sio ndanda.
Burudani ndio iko hapa kaka.
Ya.
Waje wapate burudani.
Blaza, tujazie kidogo. Wewe unatoka tawi gani?
Mimi niko tawi la Msimbazi.
Kwa kumalizia tu, kipi ambacho unaweza kusema kutokana na performance ya timu yako?
Kiuhalisia kabisa kama mlivyoiona leo timu ilivyo perform, kocha ndo anaendelea kujua nani ni nani na nani ni nani. Wote wameona burudani iliyotolewa leo uwanjani. Kiuhalisia tuje kwa wingi Jumapili tuone jinsi gani tunaweza tukapambana na wanaume wenzetu TP Mazembe. Pale hatupambani na Gwambina.
Shukrani.
Tunapambana na mashine wenzetu.
Brother, kipi ambacho unaweza kusema kuhusiana na aina ya ushangiliaji Bernard Morrison?
Yule jamaa anawakera. Kiukweli anawakera na ameonyeshea kwamba yeye ni mtu hatari. Kwa sababu utopolo wao walichowaza wao kwamba Morrison hatocheza mpira Bongo. Sasa mtu akarudi hivyo kwa wajipange. Na marudiano mko naye Morrison, mjipange. Lazima wachetue sana.
Bwana, tumeona Senzo aliposti vuvuzela na akaandika mengi sana ya kuandika. Kipi ambacho wewe unaweza ukasema kuhusiana na hili neno vuvuzela?
Vuvuzela kwamba alimaanisha sijui ni makelele. Kwamba makelele, lakini mimi navijua makelele wanayo wao. Kule hadi baadhi ya viongozi wao kama yule nani yule sijui engineer wao jana kapiga makelele kwenye mtandao na yule mwenzake nani yule wanamuita nani huyu sijamjua, lakini nimeangalia kwenye Insta live unaona kapiga piga makelele kuhusu Simba Cup nini. Wao wenyewe kalenda zao waendelee kuzisambaza huko. Sasa wewe unatumia kalenda sasa hivi kwako? Utumii kalenda? Mimi sikumbuki mara mwisho kutumia kalenda lini. Sikumbuki kwanza. Yaani tuseme yaani labda utawala Mwinyi rais ndio kalenda zilikuwa zinauzwa.